Wewe fanya haraka. Ah. Shaonyesha si ndio?
Eh, mm.
Sasa mimi ulipomleta kwanza nikarejea. Kwa nini ushindane sana na yule mbuzi? Na wewe huyu.
Baba mdogo mkono. Ah, baba mdogo ndo mchumba wangu wa kwanza huu.
Ah, mapenzi na mkoba muhimu nini? Muhimu nini kwa? Mimi kia Mungu niko tayari kwa mwana maji huko mganga anaonyesha shida.
Baba mdogo, umenipa swali kubwa.
Ah baba, nakuaminia mimi wewe. Kila kitu.
Kwa hivyo mimi nimtoe huyu mpate mkoba.
Wewe. Ah mwanangu, mimi najua huwezi shinda kama yule. Mimi
Mkoba, mpenzi.
upate nani?
Baba mdogo, hilo swali ni gumu sana.
Kwa muda bwana, fikiria alafu pata maamuzi yako. Na mimi nitakusupport na maamuzi yako, lakini usifanye maamuzi ya kitoto.
Sawa basi.
Mkoba huo.
Sawa baba mdogo.
Mkoba.
Mm.
Kuna kuita hiyo. Wewe bwana, na msaidie mwenzako huko, umbembeleze kwa chini kwa
Sawa. Mimi nakupendea hivyo tu baba mdogo.
Mimi bila kuamini hapo najua huwezi niangusha wewe. Hujainiangusha kabisa.
Mimi nakwambia sasa ubwage baba mdogo.
Mimi nakafikiria mara mbili.
Hapo basi baba mdogo.
Kumbuka nakala, kumbuka nakala. Urembo kando huko. Yaani mkoba uenjoy siku zote leo aje upoteze. Nakwambia kitaeleweka.
Ngoja kaka, tulia kaka. Tulia, ngoja kaka, ngoja kaka.
Wacha niwache. Nimekwambia.
Ngoja.
Si nikwambia sitaki kusikia.
Sikiza kaka, nisikize kaka, nielewe kaka.
Mambo ya mikoba nilikataza, sio?
Sawa kaka, tulia kaka. Hiyo tayari ni dalili nzuri, mchezo ukiwa sisi yule mkoba kaka, kaka nielewe kaka.
Wasema nini? Si nilikataza mambo ya mikoba?
Nielewe kaka, kaka, kaka.
Haya, tafadhali nenda kwako, nenda.
Kaka, usifanye hivyo kaka.
Usiniite kaka tena, hebu nenda.
Kaka, kaka, kaka nikataa kaka. Rudi kwako. Afeli kaka.
Abaphansi bavumile ukuba zifanelene thina sobabili.
Sasa mimi naona bora tu nikufikishe nyumbani kwenu.
Sasa nifikishe nyumbani kwenu kisa.
Sio hivyo, yani ona kule kwetu mambo yameharibika. Wewe twende tu.
Imenikibaya kivipi si uniambie?
Yaani si babangu mdogo yani anachotaka yeye mimi sikukipenda kabisa.
Wewe kwa mdogo ya nini?
Ha?
Niambie mambo gani?
Wewe twende, mimi bora nikufikishe nyumbani salama tu.
Sasa mimi nakwambia uniambie utaki kuniambia.
Babangu mdogo mimi yani alichoniambia anataka mimi nikutoe kafara na mimi sitaki.
Eti kafara, mimi mimi kafara. Basi kama kuna mambo ndio mimi naye basi.
Ah, sio hivyo. Sasa mimi sikumaanisha hivyo. Utaniachia nani mimi mwenzio? Mimi mwenzio nakupenda, ndio maana sitaki utolewe kafara kule kwetu, nataka nikupeleke kwenu. Siku mwenyewe nikikuhitaji na kufuata. Twende zetu, mimi ikifika tu siku yoyote nikikuhitaji nitakufuata. Twende mimi nikupeleke nyumbani.
Niende nikatole kafara vizuri.
Sio kutolewa kafara jamani, mimi si ninakwambia sina kupenda ndio maana nakutetea.
Baba mdogo.
Vipi?
Poa poa.
Uchelewa?
Ah, sijajua mambo yenyewe kwa nazungumza na ule mrembo wangu pale nifike huko.
Oh, sawa sasa. Ndakuuliza mimi.
Ah.
Niambie vipi kuhusu ile swala, ni wiki sasa naona.
Ile issue mimi nilifikiria nikakuta bana nitaifanya.
Itawezekana.
Ah.
Ndio maana mimi nakwambia kuwa nakupenda sana wewe kuliko mtu mwingine yoyote.
Kabisa.
Huje kuniangusha. Sasa kama lawezekana, haina shida.
Mm.
Chukua hii. Ukisikia mkoba, ukisikia kila kitu jua kimehifadhiwa hapo.
Oh, ndo hii.
Ndio hiyo. Hiyo sasa ndio nilipewa mimi na babangu tu.
Ino.
Hiyo ndio kila kitu. Ukisikia mkoba, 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 kitu ni hii. Unaona vizuri?
Mm.
Sasa sikiza, masharti yake madogo. Muite yule msichana. Sawa?
Aha.
Ukishamuita mkumbatie. Alafu fanya kama mchora hapa tap. Unakuwa ushamkata tanguka. Akianguka kimbia, usikae pale.
Ah.
Sio kabla lawama.
Sawa mdogo.
Kimbia.
Sawa.
Ukishakimbia ushakuwa mganga mkubwa.
Ah, si ndo kwa mimi nataka hayo ba mdogo.
Nina utavuma kijiji kizima, ni wewe tu hapa mimi nakwambia.
Ndo mambo ndo kwa mimi nataka ni kwa mganga mkuu.
Utakuwa mganga mkubwa kijiji kizima mimi nakwambia.
Si ndo kwa mimi nataka mambo hayo.
Basi shakuwa. Alafu mimi nitakuwa bosi kubwa ujue.
Eh. Si unajua mambo yangu ba mdogo mwenyewe sicheleweshi.
Basi sasa hivi kwanza na mwala bari na ndawa.
Eh, aje. Aje.
Na mwala bari na ndawa.
Ah, ba mdogo ndo mambo yangu hayo.
Ah. Mimi nakwenda kwa mwana maji. Alafu pesa zikiingia na gani? Mimi ndio bosi kubwa.
Hata usiwaze ba mdogo.
Si ndio?
Eh.
Changamka basi.
Apoa basi.
Sasa basi takafungue mbuzi.
Ashwari.
Haya.
Poa.
Kijana, kiherehere chako kimekuponza. Kwa nini ulikuwa unafanya vitu vya maajabu? Sasa basi, hili ni onyo. Ukiendelea takuja kumaliza. Leo na kupone ile kijiregelea.
Niambie shoga yangu.
Poa shosti, niambie.
Poa.
Tunapotea.
Niko. Nakwambia sikupa ubuyu mtu wangu. Si mwenzangu nilikwambia nitapelekwa kwa mama, kwa babangu vya.
So bakovya babake mdogo eh.
Yaani babake mdogo. Si mwenzangu nikapelekwa.
Hai.
Nilipopelekwa nakwambia nikakubaliwa haraka haraka. After hapo wajua nilichoambiwa nini?
Ehe.
Nakwambia nikaambiwa tayari katupikie.
Ke, wewe nakupika.
Nikaenda nikaingia jikoni. Ah, cheza mimi.
Eh.
Nikaenda nikawapikia. Sivyo vile chakula kilichokisifu.
Ila kufanya mashendea wewe.
Walikisifu cha chakula. Kula na kujiramba mtu wangu.
Ah, simu wewe basi.
Ndio huyu apiga, sio muona? We. Hello. Poa mpenzi. Sasa hivi nafika, hata usijali. Asa. Nakupenda pia. Ah, nakwambia mwenzangu naitwa sasa hivi. Naenda sasa hivi.
Huyo nao watu kapumua.
Ah, wajua tena kupagaa.
Ah, basi shift tunaweza kuja ukachelewa kuja ukatukanwa.
Hatuende.
Sasa hivi nitakuwa mganga mimi. Ah, mpenzi.
Mpenzi. Nini? Nini?
Sasa niuliza mimi nini, kwani mimi najua nini?
Mbona sio mawimbi makali?